Karibisha mpendo wa Wise Vision TV kwenye kipindi chetu cha leo ambacho ni maswali. Tunazidi kuendelea na maswali ambayo watu huwa wanajiuliza kuhusu Biblia, kuhusu neno la Mungu, na leo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ningependa ajitambulishe kwenu.
Ndiyo, kwa majina naitwa Antoine Nkongolo, wengi wananiita Anthony. Mimi nakaa hapa Finland na tutapenda kujibu, sio sisi tutajibu, lakini kufuatana maandiko inaweza kuleta majibu kwa maswali ya banduku benye kuwa na ima preoccupation. Pamoja na hiyo, tutaenda kuomba. Mwenyezi Mungu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu weye njo mwenye kuwezesha macirconstance yote. Tunajiacha katika mikono yako, kwa sababu ulisema ni wakati Roho wako atakuya, yeye atatuongoza katika kila jambo. Kumbe tunapenda Roho wako abebe preeminence ya hii maulizo na maswali ambayo tutapenda kutosha katika maandiko yenu. Ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo tunajiachilia, amina.
Amina. Yaani mtumishi wa Mungu, kuna swali ambayo watu kwa wanajiuliza sana. Hii swali watu wanajiuliza, je, yani kwa maisha ambayo tunakuwa tunaishi kwa hii mamiaka ya sasa, sio tu Ulaya, sio tu Amerika, sio Australia, sio tu Afrika, yani fasi yote. Je, Mkristo anaruhusiwa kufanya kazi yote?
Ile ni swali nzuri kabisa. Kweli Mkristo anaruhusiwa kufanya kazi yote, kazi yote yenye kuheshimia neno la Mungu, ile ni kazi Mkristo anapaswa kufanya. Lakini ile yenye haiheshimie neno la Mungu, juu batu banaita kazi sio kazi. Kwa mfano leo kuma internet batu beko banaibana, unaona, anaanza kuanza na wewe burafiki pa mtandao na kupata no, mimi nakuona uko bien.
Ndiyo.
Sasa kumwisho siku yenye atakulomba numero yako ya WhatsApp, kumbe banapata mule mule beko na mania yabo ingine banayuaka banaingia na makonte yako, kumwisho banakubeba pesa. Sasa Mkristo hapashi kufanya hiyo kazi, sinakuwa bwizi. Biblia sinakataza kuiba.
Ndiyo.
Hiyo kazi sio kazi. Leo huyu batu banasema no, kazi yenye kulipa zaidi ni kujisha madroga. Eske Mkristo ataenda kujisha droga? Ni hapana. Kazi yenye kulipa zaidi ni kuuzisha mabunduki juu batu bauani kwetu kwa Afrika. Eske Mkristo atafanya hiyo kazi? Ni hapana. Leo huyu batu banasema kazi yenye kulipa zaidi ni viungo vya batu, kwenda kuua mtu, kutosha kama ni figo, kutosha kama ni moyo, kwenda kuuzisha. Eske ile ni kazi Mkristo atafanya? Jibu ni hapana. Juu maandiko inasema usiue. Sasa weye juu ya pesa utajita kuwa Mkristo na uende ufanye kazi ya vile? Hiyo hapana. Sasa tutarudia mkitabu kia Mwanzo. Tukirudia mkitabu kia Mwanzo kwa kuonyesha sema Mkristo ni mtu wa kufanya kazi. Kuanzia pale mtu alianguka. Tutaenda kusoma mu kitabu kia Mwanzo sura 3. Tutaenda kuanzia kwa mstari wa 17 mpaka wa 19. Kisha akamwambia huyo mwanamume, donc alimwambia Adamu, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ukala matunda ya miti ambayo nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa, kwa jasho utajipatia humo riziki yako siku zote za maisha yako. Mtu ifo atumike. Ardhi itakuzalia miba na magugu, nawe itakubidi kula majani ya shambani. Kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa, maana wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi. Unaona, mtu wakati alipoanguka katika makosa kule kushamba ya Edeni, dunia Mungu aliruhusu kukue miba, kukuwe na magugu yenye kuota. Unaona mtu analima mashamba ya kupanda mihindi, memunaota na miti ingine yenyewe haina mo ya lazima. Yote ile ni nini? Kufuatana na makosa yetu ya ule babu alichagua mubaya Adamu.
Alors kila mtu anapashwa kufanya kazi. Mkristo hata kama ukipata kazi huku Ulaya, unapaswa kuwa mfanyakazi mzuri, ule tunaita mu français un bon travailleur, un meilleur travailleur. Na bashefu banapaswa kukusifu. Haupaswi kuwa Mkristo wewe ndio wa kufikaka nyuma. Hapana. Hapana. Mkristo ni mtu wa kuonyesha mifano mzuri. Unaona? Ni mtu mwenye kuwa ni jirani mzuri zaidi.
Ndiyo.
Kama uko na jirani mzuri ni Mkristo. Kama uko na mzazi mzuri ni Mkristo. Kama uko na mtoto mzuri ni mtoto Mkristo. Kama uko na mama mzuri ni mama Mkristo. Sio buzuri bwa kumacho, buzuri bwa tabia ya maneno ya Mungu yenye kuwa ndani yake. Na akuwe mfanyakazi vile vile. Tukienda kusoma mkitabu cha Watesalonika wa pili sura yake ya 3, Watesalonika wa pili sura yake ya 3 inasema hivi. Watesalonika wa pili sura yake ya 3 tunaipata, twenda kusoma mstari wa 8 hadi wa 12. Inasema hivi: hutakula chakula kwa mtu yeyote bila kumlipa. Ndio Watesalonika wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Tulifanya kazi kwa bidii na tabu mchana na usiku ili tusiwe mzigo kwa mtu yeyote kati yenu. Ni Paulo anaanza kusema. Unaenda mu restaurant papa, shutakula paka unalipa.
Ndiyo.
Ifo kulipa. Alors, ndio Paulo anasema wakati alienda kwa Tesalonika kuhubiri Injili, hakuwalemea hapana, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na ile kazi ilikuwa inasaidia na munyumba mwenyewe alikuwa. Ndio vile Mkristo anapaswa kuwa. Tulifanya hivyo si kwa kuwa hatuna haki ya kutaka msaada wenu, ila kwa sababu tunataka kuwapeni mfano. Mkristo ni mtu wa kuleta mifano, mifano ya mzuri. Tulipokuwa pamoja nanyi, tulikuwa tukiwaambieni, mtu yeyote asiyependa kufanya kazi asile chakula. Mstari wa 11, tunasema mambo hayo kwa sababu tumesikia kwamba wako baadhi yenu ambao ni wavivu na ambao hawafanyi chochote isipokuwa tu kujiingiza katika mambo ya watu wengine. Mstari wa 12 kwenye tutasimamia, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunawaamuru na kuwaonya watu hao wawe na nidhamu ya kufanya kazi, wakuwe na nguo ya kufanya kazi ili wajipatie maslahi yao wenyewe. Mtu anapaswa kufanya kazi. Utakuta mtu mwingine saa ingine ni mlemavu, anaikala tu aanze kuchunga mambo. Nisha kuona tu video tu wengine, mtu mwenyewe katika mkulu hapa papa, lakini kunafanya kazi ya mikono. Anakamata kaka mkulu kake anapachika mubekie. Njoo kuna yaja brouette, kisha anasukuma ile brouette. Eko natembea kwa nani? Eko nakamata brouette eko natembea naye. Niliona mwingine mlemavu wakanitumia ka video, mikulu yake tangu bali muzala iko. Me eko na chipula mashamba papa. Vumbi kama ni wetu utasema baya manjo kumuua kabisa na vumbi. Me eko nalima pa vumbi. Lakini eko na mashamba munene. Unaona? Bale njo banastahili kuwa Bakristu. Nawaza ni hiyo namna kama Mkristu. Sasa Mkristu ataangalia ni kazi gani yenye atafanya.
Ndiyo. Na kazi gani asifanye?
Njo vile kwa mfano tulileta mfano kazi ya kuiba haina kazi.
Ndiyo.
Hata kama unavala koti nzuri, me lakini unajua sema hapa Mungu na escroquer, sio kazi nzuri. Hapana. Hata kama unavala bien, hata kama kuna magari ya bien, kuna maavion, me kazi yako ni ya kwenda kuuzisha makokaini, madawa ya kulevya, haina kazi nzuri. Kama mfano uko dada, We kazi yako ni ya kutoa mwili wako uende uuzishe kwa sababu ya kupata pesa. Hapana, hiyo sio kazi nzuri.
Mhm.
Kazi ikuwako yenye Paulo anaonyesha ya namna gani tunaweza kutumika. Tunaweza kwenda kuona kwa mfano mkitabu cha Kutoka sura 20. Kutoka sura 20, Exodus ndio Kutoka 20, tutaenda kusoma kumustari wa 13 mpaka wa 16. Bana tuambia hivi ni kutuonyesha kama kuko vitu vyenye tunapaswa kufanya na vingine hatupaswi kufanya. Usiue.
Mhm.
Ni maneno batu bengine wanasema oh, inakuwa maneno ya Agano la Kale. Neno la Mungu ile ile ya Agano la Kale njoo ile ile tuko na Agano Jipya.
Mhm.
Usiue ni usiue. Usiue juu ya kusema hiyo njoo kazi yako.
Mhm.
Hapana. Usizini.
Mm.
Usifanye busharati. Sina kataza ni busharati.
Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Oh no, mi pornography njoo inanipatiaka pesa mingi sana. Bana ningiziaka pesa mingi sana kama kuku Google kama nani. Ile ni ya kufa. Usizini. Usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Njoo kupata pesa. Kile kitu ni kibaya. Tukienda kusimamia pale tunaona hata wakati Yohana Mbatizaji, wakati unabatiza batu.
Mm.
Juko kwa kanisa leo inaanza kukataza batu wasema hii kazi msifanye.
Mm.
Ndiyo. Kwa mfano kazi ya kuiba vile banatuambia mu Biblia.
Mm.
Ile kila mtu anaiua, hata baba akwenda kwa masomo atakwambia mtoto wangu usiibe. Fanya kazi, ulime mashamba.
Ndiyo.
Utapata. Uende ulome kama ni samaki, utapata. Ni ile kitu. Sasa tukienda kusoma mkitabu kia Luka sura yake ya 3, tutaona batu balianza kumfuata Yohana Mbatizaji. Mkitabu kia Luka batu balianza kumfuata Yohana Mbatizaji na baliuliza kazi gani banapaswa kufanya kwa hivi Mungu apate kubasamee makosa. Tunaenda kusoma kwa mstari wa 12 mpaka wa 14. Sura ya 3 Luka 12 mpaka 14. Nao watoza ushuru wakaja pia ili wabatizwe, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini?
Mm.
Balikuwa batoza kodi, bataxateur, bacollecteur, ile makazi tutumika ya OCC kumamoba kule.
Ndiyo. Mm.
Nabo wanaenda sasa. Hii maneno Yohana Mbatizaji anatuhubiri ni maneno ya kweli. Na sisi tunakuwa tubatizwe, ubatizo wa toba. Sasa hii kazi tuko nayo, si kila mtu anajikuta na zamiri yake na mkondane.
Mm.
Sasa tutafanya nini? Sikia jibu. Naye akawaambia, msitoze ushuru zaidi ya kima kilichowekwa. Unaona baduanie, ukifika kule kwetu kama uko na mtu ni ndugu yako anatumikaka ni duanie, mase bale beko na ndugu yabo bale. Njo mwenye kuba njo nguzo wa familia yabo. Juu ya bwizi.
Mm.
Yeye uliye ya kwa mfano unafikisha kamera kuboda, yeye yuko kule ni douanier. Sasa kosa saa ingine ni shebe yenyewe hatuyuwake kwa sababu hatujui vitu vyenye tunapaswa kufanya. Tunashindwa kujua madevoir yetu. Lomba nomenclature kwa douanier. Douanier, mimi napenda unipe nomenclature niwe vyenye mitalipa. Uko na nini? Unipe kwa nomenclature ya hii mwaka na ya hii mwezi. Kila mwezi banakalaka na nomenclature, banakalaka mko actualiser. Unaangalia, oh, uko na kamera. Okay, kamera. Hivi ni moya. Hata ukikuta douanier wa nani, hawezi kukulipisha, si yako ya matumizi.
Ndiyo.
Lakini kule kwetu kuko batu ba mwizi sana, nakwambia oh, hii kamera hapana, hii unafanya importation. Sawa. Sina nayo 5, sina nayo 6, ni moya tu. Alors, akikwambia bei, sasa unaangalia kwa nomenclature kama njoo vile balimwambia, unalipa. Njoo maana Paulo mzee Yohana ambatiza anabambia, msibalipishe vitu vya kupita pale.
Mhm.
Mubalipishe paka kufuatana na vile inasema. Mstari yenye kufuata kwa 13, naye akawaambia msitoze ushuru zaidi kima kilichowekwa. Nao askari wakamuuliza, na sisi tufanye nini? Naye akawajibu, msichukue vitu vya mtu yeyote kwa nguvu, wala Kumshtaki yeyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu. Soda naye anafika pale. Juu kwa kanisa leo ya mashahidi wa Jehova anasema hapana, wewe kama uko askari upashi kuwa mkanisa yetu. Mbele utoke kwanza bu askari, utoke kwanza bu polisi. Maandiko haikataze. Kila kazi kama wewe mwenyewe upendi kuheshimia maneno ya Mungu, utaingililiwa na mademo. Hata kufundisha. Batakupatisha klasi yenye kwa mixed ya batoto banamuke na banaume. Utapenda uwapatie mapoint sexuellement transmissible. Sasa pale shunaanguka. Kama ni mama njo mwalimu professeur, yeye atapenda banafunzi babiana bakuwe naye kama mama, si anaanguka pale, ni mademo inamkamata.
Ndio.
Alors kazi yenye natuomba ni tuheshimie hayo paka mumipaka ya sauti ya Mungu. Askari uendelee kiaskari, lakini utii sheria, usijanganye batu bitu. Nawaza ni ile kazi Mkristo anapaswa kufanya. Asante.
Ndio. Eske sasa kuna kuya ulizo,
Ndio.
kwa mfano hii maisha tuko tunaishi ya mu Europe
Ndio.
iko sama inapatiana maisha ya bila shua.
Ndio.
Nakia kukuta mtu unapatiwa kazi mubar, we Mkristo, ile kazi utaichukua au hapana?
Ndio.
We Mkristo utumike mubar.
Ndio. Sizani kama kubulaya njo kwenye banasema sema kuko liberté ya choix. Sizani kama batakukaza tu asema wewe uende utumike mubara. Sizani kazi itakuwa na choix yako we mwenyewe. Eske ile kazi yenyewe unapaswa kufanya mubara hauwezi kwenda kuifanya mu restaurant? Kama ni kukolopa unapata mubara, utakolopa. Eske utaanza kukolopa mpaka bantu pale penye beko benye kulewa?
Ndiyo.
Hapana, sikunekala kwa wakati wa kukolopa.
Ndiyo.
Unaona? Sasa utaenda hata mu restaurant, utakolopa. Ni kazi ya kujisha mu bar. Ulifunda comptabilité, njo banakupeleka mu nani? Hata sio utafute fazi ingine papa. Umo utafute fazi ingine. Juu Mkristo ni mtu wa kuchagua.
Ndiyo.
Ni mtu mwenye kuwa na shwa. Hii sitafanya, itanipeleka kububaya na hii mitafanya.
Yaani mubar, kwa mfano mubar, Mkristo anaweza kutumika au hapana, hapashi tu kutumika kwa mfano?
Kama kulwangu mie, juu kuambia mtu, kumpatia mtu mzigo, sasa yeye atajiweza kivyake mkusema nono, tashika tu maneno ya Mungu itatumika mubaya. Kazi gani? Lakini mimi kulwangu. Siku moja nakumbuka nilikuwa kuzambi. Nafika kwa pastor wetu. Anasema pastor twende tukunywe coca. Na itikana nibeba mgari yake. Tunaenda kufika fazi moja hivi. Bara papa yenye kuyala batu banayala sana na nje. Sasa na yeye mwenyewe ananiona tu asema huyu mtu namuvurulisha. Oh no pastor, kumbe nichunge kwa niende niangalie ndani. Anaenda mule ndani, anafika kwa comptoir, njoo kule alipenda twende tuikale. Nikamwambia sema pastor, mimi sitaweza. Kwa sababu humu ndani mko balevi. Tutakunywa koka. Mimi niacha mke wangu kule kumaeba. Sasa kama balevi mtu anapika mwenzake chupa inakuwa kunibamba. Eske mimi bataniona sema mimi sikuwa mlevi?
Ndiyo.
Unaona vitu vingine. Alors na yeye aka comprendre sema huyu mtu kweli nitafuta kumleta kwa hapa mimi sitakunywa. Kama ni hapa njoo penye unapenda tukunywe koka hapa. Kama unapenda kuiuza twende tukakunywe kwa nyumba, tutaenda kunywa kwa nyumba. Au tuikale mugari.
Donc ni mwile ile forme hata ku hotel mfanyakazi mtumishi wa Mungu au Mkristo apashe kufanya kazi hotel.
Ndio. Kwa hoteli ya kukolopa mimi nitaweza kukolopa.
Ndiyo.
Mubari mimi naweza kukolopa. Mimi kwa mfano sasa mubari inakuwa vya kusema mimi nianze kuujisha amo.
Ndiyo. Ndiyo.
Au nianze kuservir batu. Hata mule mtakuwa kitu juu kwanza mimi mwenyewe nilionjaka wakati niko mtoto. Mtu mlevi na wewe asipokulewa papa kurai kamatanake. Aikalake yako hata kumfanya kazi, hata kama walikufundisha deontologie, kutakuwa tu vitu vinyaa biendeke. Au tukamate kukubulai uko mtu mweusi. Sasa mzungu anakuona, sasa nakwambia kitu aushikie mzuri, anakuita ngara bamwe bantu beusi. Si utakwazika.
Ndiyo.
Sasa pale ni wewe mwenyewe unaenda kujitia. Donc kuko vitu vya kuchagua kufanya na vya sio kufanya.
Yaani kuko vitu vya kuchagua kufanya na vya kutokuchagua kufanya, yani mwenyewe donc tunaweza kusema conscience nayo iparticipe ku Kufanya shwa ya kazi yenye mtu anataka kufanya.
Ndio. Ndiyo, ndiyo, kazi yoyote Mkristo ni mtu wa kuchagua, hiki tafanya, hiki sitafanya, kwa sababu nikifanya hiki tavunja neno la Mungu, nikifanya hiki takuwa kikwazo kwa batu benye kunijua.
Sitafanya. Ndio.
Kwa mfano mimi hivi batu bananijua, mekushikia tu habari sasa, mzee Nkongolo anasema yeye anatumikaka mbara, si unavunja bantu bengine mioyo,
Ndio. Na hata kama tu ni pale pa kulipisha makuta pia.
hata ni pa kulipisha makuta unavunja batu moyo kabisa.
Ndio. Ndio.
Hata mtu unasema frère, bo wewe en tout cas leo sina na wakati utakuwa kuniona. Afike bantu beko tele nini nasa njo ku comptoir. Hata shina kukuona. Ni ile namna ile.
Ndio. Yaani tunashukuru Mungu kwa hii neno ya leo. Ndugu mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tunatumainia kama umepata hapo moja au mbili kutokana na swali ambayo tuliswalika. Kitu tutakuomba tu uzidi ku stay connected na Wise Vision TV. Usikose kusubscribe, usikose kushare video yetu au video yenu kwa watu wengine pia wazidi kujua ni kitu gani tunafanya na kitu gani kinaendelea kwenye side ya gospel. Yaani kitu tunaosema kwa sasa ni bye bye, tutaonana tena kwa video yetu ingine yafuata. Kwa sasa bye.
Shalom.